Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF mara baada ya michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kumalizika hatua ya makundi. Sasa fahamu, kwa upande wa wachezaji ambao wameweza kucheza michuano hii, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Clatous Chama ameweza kuweka rekodi kubwa mara baada ya kufunga goli katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy, ambapo sote tunafahamu hilo ndilo lilokuwa goli la kwanza kwa mchezaji Chama katika mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Kwa hiyo tunaona Chama amemaliza group stage akiwa na bao moja. Sasa fahamu Chama ameweza kuingia katika orodha ya wachezaji 10 ambao ni wafungaji wa muda wote katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Sote tunafahamu hata katika bara la Ulaya katika michuano mikubwa ya UEFA Champions League mfungaji wa muda wote ni Cristiano Ronaldo akifuatiwa na Lionel Andres Messi. Lakini kwa upande wa hapa barani Afrika Chama naye pia ameweza kuingia katika anga hizo hizo, lakini tofauti ni bara tu. Sasa kwa upande mwingine, ngoja tukaifahamu orodha ya wafungaji 10 wa muda wote wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa mchezaji ambaye anakamata nafasi ya kwanza, yani huyu ndiye mfungaji wa muda wote katika ligi ya mabingwa barani Afrika ni Tresor Mputu. Tresor Mputu ni raia wa DR Congo, ambapo mchezaji huyu amecheza katika klabu ya TP Mazembe na Kabuscorp, ambapo zote hizi ni za hapa Afrika. Mchezaji huyu tunaona amecheza mechi 73 na kufunga mabao 39. Anayekamata nafasi ya pili ni Mohamed Aboutrika, miongoni mwa wachezaji ambao wametikisa sana soka la Afrika akiwa ni mzaliwa wa Misri. Mohamed Aboutrika ni mshambuliaji hatari sana ambaye alicheza mechi 85 akifunga mabao 31 katika nafasi ya pili. Mchezaji anayekamata nafasi ya tatu ni Flavio Amado, mchezaji ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya Al Ahly Soka Club akiwa ni raia wa Angola. Mchezaji Flavio Amado tunaona kwa upande mwingine yeye amefunga mabao 30, lakini mechi ambazo alicheza hazijaweza kutambulika kwa upande wa takwimu ambazo zimeweza kutolewa. Lakini kwa upande wa mchezaji anayekamata nafasi ya nne katika orodha ya wafungaji wa muda wote katika ligi ya mabingwa barani Afrika ni mchezaji Mohamed El Katibu. Huyu tunaona kwa upande mwingine Mohamed El Katibu ni mchezaji ambaye alicheza katika klabu ya soka ya Al Ahly Soka Club akicheza mechi 30 na kufunga mabao 28. What a striker, yani mechi 30 bao 28, ambapo mchezaji huyu anakamata nafasi ya nne. Mchezaji anayekamata nafasi ya tano ni Emadi Moteabu. Emadi Moteabu naye pia alikipiga katika klabu ya soka ya Al Ahly Soka Club, amecheza mechi 74 na kufunga mabao 24 akikamata nafasi ya tano. Mchezaji anayekamata nafasi ya sita kwa kufunga mabao mengi, hapa wamegongana wachezaji wawili, yani mchezaji Aliztoun, ambapo Aliztoun ni mchezaji ambaye anatokea katika taifa la Tunisia, ambapo yeye alikuwa akicheza Esperance Sportive de Tunis na amecheza mechi 22 tu na kufunga mabao 23. What a player. Lakini mwenzake ambaye amefungana naye mabao ni Edward Sadomba. Edward Sadomba ni mchezaji kutokea Zimbabwe, ambapo mchezaji huyu amecheza Power Dynamos, amecheza Dynamos ya pale Zimbabwe, amecheza Al Hilal Omdurman ya Sudani na Al Ahly. Huyu naye pia amecheza mechi 24 na kufunga mabao 23. Lakini mchezaji ambaye yupo katika nafasi ya nane ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Mbwana Ali Samatta kutokea katika nchi ya Tanzania. Mbwana Ali Samatta amecheza TP Englebert Mazembe na Simba Sports Club katika michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika akicheza mechi 26 na kufunga mabao 21. Kwa hiyo Mbwana Samatta tunaona katika eneo hilo la namba 8 amefungana Na mchezaji ambaye kwa sasa naye akipiga Simba Mwamba Lusaka. Bao moja la Chama ambalo ameweza kulifunga limeweza kumtoa katika nafasi ya 10 ambalo kwa akiikamata, na sasa Chama anakamata nafasi ya 8 sawa sawa na Mbwana Samatta, ambapo Chama amecheza Simba na RS Berkane ya pale nchini Morocco. Amecheza mechi 51 na kufunga mabao 21. Kwa hiyo Chama kwa sasa ni mfungaji namba 8 barani Afrika akiwa na mabao yake 21, na bado Chama anaendelea kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kila atakapo score basi ataendelea kuongeza namba za magoli, kwa sababu ukiangalia Chama ana mabao 21, anayeongoza ana 39. Kwa hiyo Chama amezidiwa magoli 18. Kama ataendelea kucheza michuano hii basi anao nafasi kubwa ya kuweza atakuwa top scorer wa muda wote katika hizi ligi za ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini wanaokamata nafasi ya 10 ni Moussa Aljo ambaye amecheza katika klabu ya Moghreb Tom, Wydad Casablanca na Raja, akicheza mechi 36 na kufunga magoli 10. Anayekamata wamefungana na mwenzake Dioko Kaluyukuta kutokea Kongo ambaye amecheza TP Mazembe akifunga mabao 45, mabao 20 katika mechi 45 ambazo amecheza. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wafungaji wa muda wote wa CAF Champions League, Chama akikamata nafasi ya 8 sawa sawa na Mbwana Ali Samatta. Kwa hiyo kama Chama akiendelea kuscore ataendelea kujiongezea namba za magoli na inaweza kumfanya hata kufikia nafasi ya kwanza katika orodha ya wafungaji wa muda wote michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika.